Mapokezi ya Rais wa Umoja wa Mabunge Duniani IPU Daktari Tulia Ackson, ambaye kwa mara ya kwanza amepokelewa hapa jijini Mbeya, ikiwa ndiyo jimbo lake ambalo analiongoza hapa mbunge huyu. Katika hotuba yake ya kwanza akiwa hapa mkoani Mbeya, amesisitiza mambo mengi ikiwemo kuwataka wana Mbeya kuacha kutumika vibaya na kulifanya jiji la Mbeya kuwa kitovu cha vurugu, hali ambayo inashindwa kuwaheshimisha wana Mbeya kulingana na heshima walioipata kutoka taifa hili la Tanzania na dunia kwa ujumla kwa kumchagua mwakilishi wao kuwa rais wa Umoja wa Mabunge Duniani. Baadhi ya viongozi ambao wamepata wasaa wa kutoa salamu zao hapa katika mapokezi ya mbunge wa jimbo la Mbeya na rais wa IPU wameendelea kusisitiza kuhakikisha kwamba watamlinda kwa kila namna. Kutoka hapa mkoani Mbeya, mimi ni Enoch Kifumbo wa W News.
Niwaombe wana Mbeya, kama vile ambavyo Mwenyezi Mungu ametuheshimu, kama vile ambavyo Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan ametuheshimu, kama vile ambavyo dunia nzima imetuheshimu, tutunze heshima hiyo. Tutaitunza heshima hiyo kwa kukataa watu wanaotaka kututumia sisi kuwa wavuruga amani ya nchi. Tutatunza heshima hiyo kwa kukataa watu wanaotaka kufanya Mbeya ni kitovu cha vurugu. Mbeya mjini mnaye mbunge ambaye mmemchagua kuwa mwakilishi wenu, ndio kioo chenu. Mbunge wenu kama ni kiongozi mkubwa na ninyi ni viongozi wakubwa, msijidharau na wala msikubali mtu kuwadharau. Asitokee mtu wa kutuvuruga Mbeya mjini. Tunataka maendeleo, na maendeleo yatakuja tukiwa tumetulia na Tulia na Dr. Samia Suluhu Hassan.
Dr. Tulia na rais wa mabunge Afrika, Mbeya iko salama kama unavyoiona, na sisi tunahakikisha kwamba unafanya kazi zako bila shida yoyote. Mbeya sio kitovu cha vurugu, sisi tumetulia. Neno tulia maana yake tumetulia. Sasa hayo mengine sisi hayatuhusu. Wamekuwa watu hapa kazi yao ni kutukana matusi. Mimi nimewashangaa sana ndugu zangu wana Mbeya. Mimi ninatokea Ruvuma, lakini nikashangaa wana Mbeya ndio wanaongoza baadhi kumtukana Dr. Tulia kila siku, na mbaya zaidi wanatumia mpaka makanisani, kitu ambacho sio sawa. Na bahati nzuri wale wanaotukana watu nadhani mmeona. Mbeya oye!
Sisi wana Mbeya na Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mbeya kamwe hatutaweza kuichezea, kamwe hatutaweza kuitupa, kamwe hatutaruhusu mtu yoyote aweze kuibagaza na kuishughulikia zawadi yetu. Tutailinda na kuisimamia kwa wivu mkubwa na kuhakikisha unabaki kuwa salama na kuhakikisha unatumikia wana Mbeya, na Daktari Samia Suluhu Hassan anaendelea kukuamini kwa kupitia wana Mbeya.